Madam.
Eh, vipi?
Eh, ndio. Ah, hiyo sehemu ulionielekeza. Nishafika bwana.
Ah, usichelewe basi maana sina muda hapa.
Na hisi ndo hapa nishafika. Da, hapo sasa interview ndio imeshakamilika. Sasa cha kufanya.
Halo. Eh, Sheikh Abduli. Eh, habari? Eh, nilikuwa na shida, naomba unisaidie kitu kimoja. Kuna kazini kwangu nilipewa kazi ya kumtafuta kijana anayejua Kiarabu na Kiingereza. Sasa kwa hapa nipo nyumbani, nataka nimfanyie hapa interview nyumbani, ofisini kwa leo sitaweza kufika. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie kama unaweza ukaja ukanisaidia kumfanyia interview, yani unamhoji mambo mawili matatu ili ujue kwamba anaelewa hiyo lugha. Ni hicho tu ndio nilikuwa naomba nisaidie. Eh, hapa hapa nyumbani. Haya, asante shehe. Haya. Karibu, pita, mlango uko wazi.
Ah, madam.
Eh, karibu.
Asante.
Vipi?
Fresh.
Karibu kiti.
Haya, asante.
Naona umefika muda mwafaka.
Umekuwa kwa pazuri.
Asante bwana, mdogo mdogo tu tunapambana. Sasa hujachelewa sana kwa sababu kuna shehe mmoja nilishaongea naye, atakuja kuangalia kama anaweza akanisaidia kwa sababu ni mtu ambaye anasalisha, ni mtu ambaye anayesoma soma dua huko.
Ah.
Ya.
Mama T, kabla sijaingia humu ndani, mi Kiarabu na wapi? Mimi na Kiarabu wapi na wapi? Sasa mimi nitamwetia, nitajifanya shehe, nitajihoji.
Huyo na ndo huyo. Karibu.
Odi, odi, odi.
Karibu shehe, karibu.
Odi mpaka ndani.
Karibu shehe.
Nikasema nimechelewa. Ah, kumbe mpo vizuri.
Uko vizuri, karibu.
Nikasema nimechelewa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Hai, nimechelewa.